Uwe na gari ya maombi huko wewe mwenyewe unafanya uchafu wa jinsi moja, una maana gani? Kwa ni vizuri jamii ielimishwe, tutengeneze ukombozi wa fikra. Hapa ni kushindwa kutumia akili ipasavyo. Ni kama vile hatuna akili, ni changamoto ya afya ya akili sana. Mwanamume kuolewa leo, hey, mwanamke kuoa, hey, yani hata we Mungu, hata shetani anashangaa. Kwamba anasema hawa ndio watu kweli hao hapa wamenizidi hapa. Kama wanaoana wenyewe. Shetani anasema hapa hata mimi wamenizidi dhambi, hata mimi wamenizidi. Wamefanya dhambi kupitiliza mpaka ibilisi anashangaa.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mchungaji Hananja, baba yetu ambaye tulimisi sana muda mrefu hatujaonana naye, lakini sasa this time tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Tuna mengi ya kuzungumza, lakini kwa uchache wake wa muda tutaweza kuzungumza yale ambayo yana muhimu sana. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ujambo?
Uko kabisa mzima,
Maisha mazuri, safi sana.
unanawiri kabisa.
Sasa maisha mazuri, nchi ya amani, rais mwanamke. Mambo lazima yaende vizuri.
Okay. Sawa. Sasa wewe kama mtumishi wa Mungu umeshafika Marekani, sifa za P. Diddy akiwa Marekani ni zipi? Huenda labda ulishafahamu.
Mimi mara nyingi nilikuwa naenda kwa ajili ya kazi moja tu, wale walionialika kwa ajili ya jambo la Injili. Unajua Amerika, Ulaya, mambo mengine unayafuatilia mwenyewe. Unaweza kuishi pale usijue nini kinaendelea huko.
Okay.
Hata jirani yako unaweza usimjue ni nani.
Okay.
Unaweza usijue kama ana watoto. Hata huo uovu watu wanasema huko Marekani na Ulaya mkubwa unaofuatilia mwenyewe. Haupo, hakuna vijiwe hivi vya kupiga story hivi mpaka maeneo maalum.
Unafuatilia mwenyewe.
Mimi wanaenda kwa jambo maalum, naenda state nyingi tu. Nilienda Minnesota alinialika, nikaenda Chicago naenda kwa jambo maalum, nikaenda Ohio Columbus jambo maalum, nikaenda Minnesota City kwa jambo maalum, nikaenda Kansas City kwa jambo, Iowa City jambo, mpaka Las Vegas kule ambako wanasema Sin City Las Vegas. Lakini nilienda kwa jambo maalum tu. Nikimaliza jambo langu naondoka. Mara nyingi mko ndani kazini, hakuna muda wa kupigana simu, hakuna muda wa story, watu wako kazini muda mwingi na kazi zipo.
Okay.
Kukosa wakati mwingine story ni kukosa cha kufanya.
Okay.
Mambo haya nje ya nchi, Ulaya na Marekani, ni wewe mwenyewe unayafuatilia. Na mimi nikienda sishughuliki na hayo. Naenda kwa yale ambayo watu wamenialika, hasa Injili. State zote hizo. Naenda kwa ajili ya Injili. Nimeenda mara ya kwanza, mara ya pili nikaenda. Nilitoka Marekani nikaenda UK. Kutoka UK nikarudi tena Marekani.
Okay.
Kwa ajili ya mambo haya, hivi wanavyoniona hivi katika mitandao hii ndivyo wanavyokwenda kufanya hayo hayo.
Okay.
Mahojiano juu ya mambo ya Injili, mahojiano juu ya mambo ya jamii, mahojiano mambo ya vijana, mambo ya mahusiano. Ndio mambo ambayo nafanya sana yanahusu jamii.
Okay.
Changamoto na mapito ya umri wa vijana. Mbali 38 10 mko 4 ukiwa na muona mtu
Piga story.
rafiki kwa na ujua na watu. Kuna barua, kuna mahali, kuna watu mashahidi. Lakini wewe usema huyu mtu mchumba wangu, wakati huo sio uchumba, kuna urafiki tu wa kawaida tu wa kupiga story tu. Kama hakuna ushahidi huo sio uchumba. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinanipeleka kule, mafundisho ya namna hiyo, hasa yanayohusu vijana watumia dawa za kulevya, kama ndio nipeleka. Wengine kule siwe na mwenyewe ndio na mwenyewe kuingia. Ndivyo kulivyo Marekani na Ulaya.
Okay. Okay. Na wala hujaisikia labda story yake, labda wachungaji wakizungumzia kwamba mtu fulani yupo hivi na hivi na hivi.
Naiona huko kwenye mitandao tu, na wengine wamenihoji hapa. Mambo haya ya nini ya uchafu wa jinsia moja. Watu wanaita ndoa. Hiyo ni ushetani. Wenzetu wa imani nyingine hawasemi shetani. Shetani unampamba shetani.
Shetani.
Uchafu wa jinsia moja hata shetani mwenyewe anashangaa. Mungu aliumba me na ke, mke na mume. Mwanzoni kabisa hakuumba watu wa jinsia moja wawe na mahusiano ya kindoa, hakuna. Na watu wanapoita ndoa jinsia moja ni maneno ya kupamba tu. Yeye hapa tuite uchafu wa jinsia moja. Huo ni uchafu, hata shetani anashangaa. Na kwa nini? Tatizo watu wamemkataa Mungu. Wamejifanya na maarifa sana, si homoni, si takataka gani, maarifa yao yakafikisha mbali.
Okay.
Ng'ombe na mbuzi hawafanyi, hakuna homoni humo, wanaishi hivyo mke na mume.
Okay.
Kuku hawezi kupandana na jogoo mwenzio, jogoo na jogoo haiwezekani.
Okay.
Huo ni uchafu wa kumkataa Mungu, kujifanya wana maarifa sana kuliko Mungu, wana ufahamu sana kuliko Mungu. Hiyo ni shida sana. Mungu aliwaumba hawezi kuwa mjinga. Akaumba mwanamke na mwanamume, hawezi kuwa mjinga huyo.
Na lengo la kuoana ni kuendeleza uzazi. Sasa mwanamume mwenzio anaendeleza uzazi, si ndio kufuta Mwafrika huko?
Haiwezekani.
Au unaoa mwanamke mwenzio kuna kuendeleza uzazi? Hata wanyama hao wanahusiana, hakuna ndoa, lakini wanahusiana kwa ajili ya kuendeleza uzazi. Sasa kama hivyo uzazi, nyewe mnaoana wenyewe kuna kuendeleza uzazi. Una mimba hapo mwanamume na mwanamke mwenye ndevu kama hapa unaolewa, tamate machungu yote, unaolewana nani? Sura hii ya limao unamuoa nani? Wanawake wana sura ya epo, mwili wao laini, unaoana na mtu sura ya limao sura ya ndimu kama babu yake, unamuoa, upuzi mtupu.
Laini.
Hapo hakuna ndoa jinsia moja, huo ni takataka, uchafu wa jinsia moja.
Sawa. Kwa yote ambayo yamejitokeza, watu walienda nyumbani kwake P Diddy, rapa wa Marekani, ambaye kwa sasa kama ambavyo umeweza kusikia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na umaarufu wake, kwamba wamekuta chupa 1000 za mafuta, kuna chupa zingine vilainishi ambavyo inasemekana kwamba vilikuwa vikitumika kama mapenzi ya jinsia moja. Lakini pia kwenye nyumba yake hiyo hiyo alikuwa akifanya party kila mwezi, anaweza kufanya party mara moja, ambayo ilikuwa inasemekana kwamba hiyo party kuna uchafu mkubwa. Sasa tukaona isiwe kesi, tuje kwa mchungaji tuweze kupata kuhusiana na haya, jamii tunaiona vipi kwa hili ambalo limeweza kutokea kwa mwanamuziki huyu P Diddy.
Ndio ukengeufu huo, watu hawezi kuunga mkono ukengeufu. Mambo mengi mazuri yapo duniani. Na sisi maandiko matakatifu yanasema, Mfalme Suleiman kwenye Mithali sura ya kwanza mstari wa 10, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe kataa. Unajua kushawishiwa kupo duniani. Unashawishiwa katika mambo mengi, utakubali kila kitu.
Hapana.
Hapa ni kukushawishi kula moto, utakula.
Hapana.
Mtu mwenye akili, Mungu ametuumba na akili sisi. Hakuna kiumbe chenye akili kama mwanadamu. Unapozaliwa Mungu anawekeza mambo manne, mojawapo akili. Akili yako ikitumika vizuri, kila kitu unafanikiwa kwenye maisha. Sisi sio kama ng'ombe, sisi sio kama nyumbu, unashawishiwa kuingia kila jambo. Hata wanyama wanakataa ujinga mwingine huyo. Huwezi kumuona mnyama anavuta sigara, hata siku moja umpe sigara, havuti. Ale moshi, vyakula vyote unakula moshi, una akili wewe? Huwezi kuona mnyama akimpanda dume akimpanda mwenziwe, haiwezekani hiyo. Mbwa anaweza kuwa mbali kabisa akanusa harufu ya jike ndo anakwenda. Yuko tayari kupambana mpaka apate jike, madume wenzio wako pale. Kama wanyama wana akili wametuzidi sisi, ndio ukengeufu mkubwa sana huu. Iko yoyote kutokujali mambo ya Mungu, juu nafasi ya Mungu haipo. Na ile nafasi ya utu. Tumeweka nafasi ya vitu vyetu, elimu tu bila ya Mungu. Ndio tunafika huko. Na ukiwafuatilia watu wengi hao wasomi, baadhi yao wasomi. Lakini kama hakuna Mungu, nafasi ya Mungu haipo. Una usomi bure. Utasoma, utakunywa mipombe ajabu ajabu, utasoma, utavuta mibange ujue, kitu ambacho kinaharibu akili. Yote kukosa nafasi ya Mungu. Hata watu wanafanya mambo mabaya kukosa nafasi ya Mungu. Nafasi ya Mungu ikiwepo, unaona huruma kwa jambo lolote na utafanya uchafu wote. Huo ni uchafu. Kwa hiyo jamii ikatae uchafu. Na kwenye nyumba za ibada tufundishe, tuzungumze na watoto wetu kuanzia wadogo kabisa chini kwamba huu ni uchafu kufuatana na vitabu vyetu vya dini. Watoto wanashika ujue. Sasa sisi tunaona kama vile matusi, kila kitu matusi kwetu, kila kitu tunatengeneza siri. Watoto wanakuja kuambiwa na simu, wanakuja kuambiwa na watu wengine, wanaingia nyumbani hawajaambiwa. Kwenye vitabu vyetu ambavyo vinaelekeza mahusiano hatusomi kwenye nyumba za ibada. Unaona matusi, unasoma vitabu vya kuokota nyumba za maombi na hela za maombi. Hizo hivyo tunavisoma sana hivi. Lakini hata uwe na nyumba ya maombi huko unafanywa uchafu wa jinsia moja, ina maana gani? Uwe na gari ya maombi huko wewe mwenyewe unafanywa uchafu wa jinsia moja, una maana gani? Kwa hiyo ni vizuri jamii ielimishe, tutengeneze ukombozi wa fikra, tuweke akili. Mungu ametupa akili. Tunakuwa zaidi ya wanyama bwana, mambo gani? Anaandika kwa Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, Bwana atakupa akili katika mambo yote. Anaandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34, tumieni akili ipasavyo. Hapa ni kushindwa kutumia akili ipasavyo. Kama vile hatuna akili, ni changamoto ya afya ya akili sana. Mwanamume kuolewa leo, hey, mwanamke kuoa, hey, yani hata Mungu, hata shetani anashangaa. Kwamba anasema hawa ndio watu kweli hao hapa wamenizidi hapa. Kama wanaoana wenyewe. Shetani anasema hapa hata mimi wamenizidi dhambi, hata mimi wamenizidi. Wamefanya dhambi kupitiliza mpaka ibilisi anashangaa. Haya ni mambo ya hovyo, na watu wanajifanya wasomi, wanayapalilia hayo, wanayatetea hayo. Ukisema hivyo wanakuzuia usifanye nini. Ukisema hivyo unaonekana mzee wewe mlevi. Sema hivyo anasema tumemwona hata paka na paka wanapandana. Kuna watu wanapalilia kwa sababu yani tamaa na uvivu. Ukiona mtu anapalilia mambo haya ni tamaa na uvivu. Habebi kamera kama hivi. Ukipata tamaa duniani hapa utabanjuliwa tu. Tamaa za ovyo ovyo.
Tamaa za kutafuta maisha, utabanjuliwa tu. Nataka kula, unataka tamaa za gari ukale bata unabatuliwa.
Ukitaka tamaa za gari, Ferrari,
Hii dunia ukizubaa tu unabatuliwa. Ni kwenda kula bata, na kula bata una hela. Bata anatafutwa, bata anafugwa. Bata unatafuta hela. Ukale bata hivi hivi mtu anakupa hela yake. Ndio unabatuliwa sasa. Watu wanabatuliwa kwa ajili ya tamaa, magari makubwa ya kutaka kuwaringia watu, unamringia nani? Mambo ya kijinga kabisa huyo. Na haya ni mambo watu wanajifanya wameelimika sana. Akili nyingi zimeondoa maarifa. Hatukatai elimu, hatukatai maendeleo, lakini twende na akili. Sisi tuna akili. Na hii akili inapandikizwa kwenye nyumba za ibada, inapandikizwa kwenye ngazi ya familia. Tuzungumze haya na vijana wetu. Hawa vijana wanaingia kwenye mabadiliko na mihemuko yao. Lolote wanaweza wakafanya. Na hali hizi za umaskini wanashawishika chochote kile. Lakini tukiwapandikiza tangu watoto hofu ya Mungu, nafasi ya Mungu kwenye mioyo yao, sio wote ambao wataingia, baadhi yao watapona. Asilimia kubwa watapona, wataona ubaya wake. Tuzungumze nao. Hatuna nafasi ya kuzungumza nao sana. Kazi yetu kuwalaumu. Ukiwaona vijana unawalaumu tu. Tuzungumze nao, waulize maswali yao. Nyumba za ibada hakuna maswali, unashindiliwa tu Januari Desemba, nenda. Sasa ataulizia wapi? Akiuliza shuleni anaonekana eleweki. Wasichana hata wakubwa wakubwa kuwauliza una mwanamume, wazazi wanaogopa. Unaona sasa utaonekanaje? Sasa si mwanamke huyu ni ua. Watu wanaweza wakamtaka, muulize una mtu. Mtoto wako wa kike ashaingia kwenye mabadiliko, muulize ili umpe maarifa ya kujua tapeli na mtu wa kweli. Umpe vile vipimo 10 vya uchumba, urafiki wa aina 6, maswali 39 ujanani, mihemuko ya aina 4. Umpe maarifa. Ukimwacha anapewa maarifa na watu wengine, anakuwa bado mjinga mjinga huyu. Haelewi. Wapelekeni hata watoto mkiwa na hela kwenye mahoteli makubwa, waangalie sio wa shamba. Asipelekwe na mtu akachanganyikiwa huyu. Anaona huko nyumbani anaogea sabuni ya mbuni. Kuna anakuta sabuni za kuogea, ataona kama wewe uko nusu ya mbinguni ujue. Ana huko nyumbani hakuna perfume, kuna anapiga bonge la perfume. Watengenezeni watoto hawa hata mavazi mazuri. Wazio walimbukeni. Nunulia watoto wako wa kike wazoeshe hata baba kuwanunulia nguo nzuri watoto wa kike. Nunulia watoto wako waonekane watoto wa mshua, piga buti buti. Halaumiwi na mtu, ameshazoea. Hata ukimdanganya sana kwa mzee wangu kitu cha kawaida tu.
vitu vya kawaida.
Sasa watoto wakati unawaacha waeleweki, wakirubuniwa na watu wenye hela, wamekuwa malimbukeni, wanaingizwa kwenye mahoteli makubwa huko, wamekuwa malimbukeni, wanasombwa. Watu wanakwenda kuwasea huko. Wanawabatua huko, unaona? Mnalalamika huyo. Mambo haya ya unyonge wakati mwingine na ushamba na nini, kuona watoto kapato wafanye mambo mazuri wakati mwingine. Waonyesha kwamba sisi tunaweza, kuna damu pia tu maisha ndio historia kusudi subiri kwenye ufasu na tatu hapo ilani na sura kizazi kitatu kusudi
Haraka. Nataka utajiri wa haraka.
hata Mungu aliumba ulimwengu wa siku 6. Hata mwanadamu ukizaliwa unaanza kukaa, unatambaa, unatembea, unakimbia. Mambo haya ni polepole wapendwa. Kwa hiyo ni vizuri kama familia, kama kanisa, kama jamii, kama nyumba za ibada tuseme na vijana. Ni wakati wa kusema nao, ni hatari sana. Na hawa wanaofanya mambo ya uchafu wa jinsia moja wana uwezo mkubwa, wengine wana uwezo wa kuweza kushawishi, na kuna unyonge, hakuna kazi, hakuna ajira. Watu hawajui kesho yao, ni rahisi kuingia kwenye mambo ya hovyo sana. Mnapowakataza wakuwe na vitu vinavyoonyeshwa vizuri, wamewatengeneza mazingira mazuri. Usimkaze tu jambo kutengeneza mazingira baada ya kuacha anafanya nini? Kwa vizuri tu baada ya sasa watu pesa michango yangu ya vibaya baada vijana wale wafanye haraka katunge ufungue studio yako. Mtu mwenye juhudi ukionekana ungetiwa moyo wa kusonga mbele. Lakini unatazamwa tu, kazi yako ni maombi tu, moto moto utashiba moto. Moto pokea pokea maneno tu, hela zote wanakunja wao. Wao wanajenga mijengo haina maana yote, saidii chochote. Tungejenga nyinyi vijana. Nyinyi vijana mliojitoa mnaonekana mnafanya kazi, tungewatia moyo.